Mimi mwanangu ilikuwa siku ya Jumanne, alikuwa anacheza nje. Kwa alivyokuwa anacheza nje, yaani mimi nilikuwa naosha vyombo na nimetoka, ni kitendo cha dakika tu dakika, mtoto wangu kasha rudi analia. Anarudi analia, mama, mama abaka, maana hawezi kuongea vizuri. Abaka, abaka, nini? Abaka, abaka. Kitu kilichofanya nikatambua kichwani kachafuka, yani amechafuka vibaya mno. Zipu ya gauni, alikuwa amevaa gauni, zipu iko wazi. Ndio nikamuuliza yule mwenzie alikuwa naye, ni mdogo hivyo hivyo, ila yule kidogo anaweza kuongea. Akaniambia, mama, je, abakwa. Unajua kwanza niliishiwa hapo, sikuweza kumwangalia mtoto wangu. Nikabidi nimuite dada jirani, nimwambie hebu msikie huyo anasemaje. Ndio akaniambia ji, abakwa. Ndio yule dada akamvua ji, akakuta mtoto wangu kachanika kwa chini na huku pembeni huku amechanika. Akaniambia kweli mtoto amebakwa, tunafanyaje? Tunapokaa kuna askari pale, ikabidi nimwambie mtoto wangu amebakwa. Akaniambia twende wapi? Nenda sento kule ustawi wa jamii, ikachukua rabii. Ndo nikaenda rabii yangu mimi nimekatia sento ya jamii kule. Ndo nikaenda nikakata rabii, nikaenda hospitali. Hospitali daktari kadhibitisha kweli mtoto amebakwa. Kwa hiyo mtoto wangu hata kukojoa alikuwa anaumia. Yaani unafanya nini ile nasikia mkojo akitaka kukojoa anakataa. Yaani anakataa kabisa, mama aumwa. Au mimi ujiulize tu mtoto analia vile naumia. Maumivu gani alikuwa anayapata? Kwa hiyo tulipoenda sento, tumekuja tumeitwa, tumepewa pelelezi, tumeitwa, watoto wamefanyiwa vipimo. Mara ya mwisho kabisa tumepigiwa simu tukaenda jengo la nini hao mawakili. Tukakutana na yule wakili. Akatuambia wiki ijayo tutaenda wapi? Mahakamani. Sasa toka tumeambiwa tunaenda mahakamani, hii ni wiki kama tatu tunaenda. Hatuendi mahakamani, hatuendi mahakamani. Na kinachotumiza wao watoto ni wadogo. Mtuhumiwa kule Central atazidi kupoteza ile sura yake ile. Si unajua ukikaa Central muonekano unapotea. Mtoto je, kule mahakamani mtoto atamtambua tena yule mtuhumiwa alivyomtambua mwanzoni? Ndio kitu ambacho kinatuuma zaidi. Kwa hiyo mimi naomba tu serikali tusaidie. Yaani tusaidie kwa kweli kupaza sauti. Tunataka tu haki itendeke kwa hawa watoto. Maana ni wadogo. Mtoto wangu alikuwa na miaka 3 hata alikuwa hajafikisha. Kuongea tu yenye hawezi, hata ukimuita pamoja hawezi kuongea vizuri. Ndio hicho kilichotokea.
Kwa hiyo tukio hili moja limetokea kwa watoto wote watatu.
Wote siku moja, masaa tu ndo tofauti. Wote ni siku moja. Na wote tumeenda tumekutana hospitali wote. Alikuwa amechanika ndio huyu mwingine mdogo sasa, huyo miaka 3 tena ndo alikuwa ameumia zaidi kuliko hata wengine. Ndio hiyo ilivyotokea.
Na labda kwenye hilo gwaride la utambuzi mwanao alimtambua kama?
Mwanangu ni mdogo.
Okay.
Ni mdogo, hawezi kuongea tu yenyewe shida. Kusema tu ile kubakwa kwa mama baba, hawezi kuongea vizuri. Ni mdogo. Hao wakubwa ndio walikuwa wanaweza kumtambua, kwangu mimi hawezi. Yaani tena ndo kabisa yule ndo hata ukimwambia hata kwanza elewe hata kichwa la mkia. Miwili, mitatu kasoro. Kwa hiyo hawezi kutambua chochote.
Na mhusika ni huyo huyo.
Ni huyo huyo. Kwa sababu masaa, yani masaa ni yametofautiana tu masaa. Ila wote ni siku moja.
Tukio la mtoto wako lilitokea muda gani?
Yaani mtoto muda anaotoka nje ni asubuhi kwenye saa 5. Kwa sababu alivyotoka mimi niliamka nakaa naosha vyombo. Kwa hiyo muda aliotoka ni yani kachukua tu dakika 10 15 karudi analia. Hajachukua muda, yani ame 10 15 karudi analia. Kwa hiyo mtumia alikuwa anamuingizia mtoto wangu kashindwa. Kaona mtoto analia anaumia. Kwa hiyo akashindwa akamwacha, kwa hiyo amemchana kwa huku nje. Mtoto ngeni mpaka daktari anaingiza kidole kinaingia. Ni mdogo mtoto wangu eti. Yule pale ni mdogo. Kuongea tu hawezi. Hata kumwona mtu ndo ataweza kumuonyesha. Hawezi. Mtoto hivyo.
Pole sana.
Asante.
Natamani sasa serikali ifanye nini?
Ichukue hatua kwa haraka. Yaani sisi tunataka ule mtuhumiwa ahukumiwe. Anafanya nini Central? Sisi tunataka ahukumiwe. Achukue haki yake kama alivyowatesa watoto. Mbona amewatesa eti? Ni wadogo.
Alikosa watoto kwenda kuwanunua huko akawafuata watoto. Asante. Kwa majina naitwa Mwajuma Joseph. Tukio lililotokea kwa watoto wetu ni kweli siku hiyo hiyo moja, ilikuwa majira ya saa 5. Muda kama ya saa 4 walikuwa wanacheza cheza hapo, na mimi nikaa nimeingia ndani kwa kuona watoto wanacheza, nikaa naendelea na shughuli zangu. Walicheza cheza kwa muda kidogo. Baada hiyo muda ya saa 5 nikaa nipo ndani, nikasikia kuna jirani yangu akaja kuniita, wewe fulani unakaa tu ndani utakuja kukuta hata watoto wamekufa huku. Nikaa nimetoka ndani kwa mshtuko, labda watoto wamegongwa. Kufika hapa nikakuta wenzangu wote wameshakwisha kujikusanya na mwenzangu tayari wanaangalia watoto. Kufika hapa nikaambiwa watoto wamebakwa. Huyu mwenzangu kidogo akashakimbia hospitali. Ikabidi nimchukue na mimi mwanangu nikamkague. Kufika kweli kumwangalia mwanangu nikakuta na mchaniko. Nguo zimetapakaa damu humu kwenye nani kwa na mikwaruzo. Baada hapo nika sina jinsi cha kufanya, hata ile akili ya kupeleka mtoto hospitali nikaa sina, nikabaki tu nalia na tafakari nafanyaje. Kuna mdada mmoja ndo akajitokeza akasema, dada, twende tumpeleke mtoto hospitali. Kufika pale hospitali nikakuta na mwenzangu kashafika. Watoto kweli walipokelewa, wakaendelea na matibabu, daktari kuwatazama akagundua kweli wamebakwa. Tukawa tumepelekwa jeno, watoto wakawa wamelazwa hapo. Kesho yake uzuri mwanangu hakuharibika sana, kilazwa tu siku moja, siku ya pili tukawa tumeruhusiwa, tukawa tumechukua dawa, ndo tukawa na hizo. Kesho yake tukapigiwa simu tuanze utaratibu wa kuanza kwenda Central kuangalia harakati, na tukawa tumeambiwa mtu wetu kashakamatwa tayari, ndo tukaanza hizo taratibu za kwenda Central, huku tunauguza watoto wetu kuwatumia deto, dawa walizokuwa wamepewa. Ni mwanangu ana umri wa miaka 5 sasa. Mwanangu nilivyomkuta tu alikuwa na hali ya ile yani ya mshtuko ya lile tukio, na kanangu kale kadogo kwenye umri wa miaka 2, kwa sababu na kenyewe kalikuwa kwenye tukio na kalishuhudia. Yaani kakaa kanatetemeka, nikikaangalia kanatetemeka na kilinisumbua hata kulala zaidi ya wiki nzima, katoto akalali. Japo kenyewe kalishuhudia hata kukufanyia hilo tukio. Yaani huyo ndo alinisumbua sana. Kwa naona aliyofanyia tukio alikuwa na mshtuko. Na kale kadogo siku moja nilikuwa ndani nimekaa, yule mdogo anamwambia Vero umebakwa. Kile tukio liliniumiza, mtoto mdogo wa miaka 2 anamwambia dada yake amebakwa.
Pole sana.
Nilifunga tu nikafanya kama sijasikia, huku nikanawatazama wanangu.
Pole dada.
Ila kusema kweli, serikali tusaidie huyu mtu kwa kweli afungwe. Hajatufanyia vizuri watoto wetu. Watoto mpaka saa hizi, yani kama huyu mdogo akimwona mwanaume yoyote anakata, analia. Kila mtu anayemwona kavaa suruali anamwogopa.
Pole dada.
Kwa tulikuwa tunaomba watoto wetu wapate haki zao. Ni hicho tu.